Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko hii leo Septemba 13 amekutana na Mamlaka ya Udhibiti Nishati na Maji EWURA, ambapo amewataka mamlaka hiyo kufanya mageuzi makubwa na kupitia upya matatizo yao ikiwemo rasilimali watu.
Nimekuja kujifunza, kuona mipango yao, kuwasikiliza na kuona ni wapi tunaweza kuboresha ili tuweze kwenda sambamba na ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anataka Watanzania waweze kupata nishati nafuu na ya uhakika wakati wote. Lakini udhibiti wenyewe ufanyike kwa namna ambayo ni kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu uhalali wa serikali yoyote hauwezi kutokea, lazima utokane na wananchi. Na kwa hiyo sisi kipaumbele chetu kwa kweli ni wananchi. Narudia tena kusema tunaweza tukawa na mipango, tunaweza tukawa na taratibu, lakini mwisho wa siku lazima tuangalie wananchi wanachohitaji ni nini. Na hiki ndicho kitu cha muhimu sana sekta yetu nzima ya nishati na taasisi ya EWURA ni lazima tukiangalie. Kwa sababu hiyo nimekuja, nimezungumza nao na tumepeana maelekezo. La kwanza, kama taasisi ya udhibiti ni lazima kufanya kazi kama timu moja. Migawanyiko ya huyu ni wa nani, huyu ni wa fulani haitakiwi hata kufikiriwa kwamba inaweza kutokea kwenye taasisi kubwa kama hii. Lazima watu wawe professional, wafanye vitu vyao kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria. Na ziko taarifa vile vile nimewambia tunazipitia za watu ambao wachache wasiokuwa waaminifu humu ndani ya mamlaka ambayo wanajihusisha na vitendo vidogo vidogo hapa na pale. Tunataka kufanya operation, utaona wale wahusika wote ambao tunataka kufanya operation wote wana taarifa siku hiyo hiyo, alafu kesho unakuta wote wana excuse. Kuna crisis ya mafuta inatokea, tunaenda kukagua, unakuta watu wote wameshajua na wamefunga na hawapo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya EWURA kuna watu ambao wanazo hizo taarifa wanazivujisha kwa watu, na kwa hiyo kutufanya kuwa na kazi ngumu. Na kwa hiyo tumeamua kwa pamoja kufanya mageuzi makubwa ya kupitia rasilimali watu wetu hapa ili tujiridhishe, wale tu ambao ni waaminifu tuendelee kufanya nao kazi, wale ambao sio waaminifu tuwafundishe namna ya kuwa waaminifu. Narudia kusema tuwafundishe kuwa waaminifu kwa sababu mekanizmu ipo ya kuwafundisha kuwa waaminifu. Na hili nimempa wajibu huo mkurugenzi pamoja na bodi kupitia upya kuangalia wapi pana matatizo.
Aidha, naibu waziri ameongeza kuwa licha ya changamoto za upatikanaji wa mafuta ulimwenguni kote, serikali itapitia upya bei zote ili ipatikane bei halali na kupunguza mzigo kwa wananchi. Pia amewataka wafanyabiashara wa mafuta na EWURA kuacha kupandisha bei mara kwa mara, kwani kwa kufanya hivyo ni usumbufu kwa wananchi.
Sasa pamoja na changamoto ambazo ziko sababu ambazo ziko nje ya Tanzania, bei labda ya Platts kule kwa wazalishaji mafuta yamepanda bei, ukosekanaji wa dola, gharama kubwa za uletaji wa mafuta na hivyo. Lakini ziko sababu ambazo ni lazima tuziangalie ndani, zile ambazo zitatusaidia kupunguza mzigo kwa wananchi. Mahali ambako tunadhani kuna vitu bei zake zimekuwa kubwa sana, ni kazi ya EWURA kupitia kufanya utafiti na kujiridhisha kwamba bei tunazochaji ni halisi. Na kwa hiyo tumekubaliana kwamba EWURA pamoja na wakala wetu wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati tutapitia upya premium zote ambazo tunazitumia kuagiza mafuta ili tupate bei ambayo ni halisi na Watanzania waweze kupata hiyo nishati kwa bei halisi. Sisemi kwamba tunataka kupunguza bei, wala sisemi kwamba tunataka kufanya chochote. Ninachosema tupitie, tujiridhishe kile kinachotajwa, je, ni halisi? Kama tumeambiwa bei ya kuleta mafuta ni dola 200, je, ni kweli 200? Na kama sio 200, kwa nini ilikuwa inapandishwa kufika mahali fulani? Kwa hiyo tuna timu nzuri ambayo itafanya kazi. Jambo la maana, EWURA kwenye upangaji wa bei. Hili ni jambo ambalo linawapa simanzi sana Watanzania kwamba kila wakati bei inapotaka kubadilika, kipindi hicho hicho utaona mwishoni pale mafuta yanaadimika. Na baada ya muda bei ikitokea mpya, unaona hali inarudi kawaida. Sasa huu ni mchezo ambao Tanzania hawezi kufanyiwa mchezo kwa muda wote.
Glory Mbwilo, MZAWA TV.